Leo nataka nikupe mwongozo namna sahihi ya kuzungumza na Mungu. Kila unapomwendea Mungu kuna namna unapaswa umwendee. Cha kwanza, tanguliza unyenyekevu. Tanguliza unyenyekevu. Elewa kabisa unayemwendea kwanza yupo, anakusikia, lakini tanguliza unyenyekevu. Ninanyenyekea mbele zako kwa sababu imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapoomba, watakapojinyenyekesha, umeona, nitasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo unapomwendea Mungu zingatia unyenyekevu. Hapo najua umemwendea Mungu, umejitakasa kwa sababu yeye ni mtakatifu, na umeondoa makunyanzi ambayo yako ndani ya roho yako, umewasamehe waliokuwa wamekukwaza, hauna kinyongo nao, umewaomba msamaha wale uliokuwa umewakosea. Tunaelewana vizuri? Kuna mtu hujapatana naye, umehakikisha mpaka umepatana naye, alafu ndipo unakuwa free mbele za Mungu. Unapomwendea Mungu zingatia, hauna deni, hudaiwi na yeye wala haudaiwi na mtu. Na Mungu anachokudai ni nini? Anakudai utakatifu. Mungu anachokudai nini? Anakudai ibada. So hakikisha unamlipa Mungu mapema hiyo vitu, mlipe anachodai kwako, sawa sawa. Aya, kitu kingine, watu wanakudai nini? Lawama. Hakikisha hauna lawama na watu, zile ambazo unajua kabisa umewatenda wanakulaumu. Biblia inasema hivi, usiwe laumu, usiwe kwazo la namna yoyote ile, ili huduma yako isilaumiwe. So jiepushe na lawama, huwa zinaleta vizuizi na vikwazo kwenye maombi yako. Na ndio maana usimwendee Mungu kuomba ikiwa kuna watu umehitilafiana nao pakubwa. So mimi nakupa msingi, unapomwendea Mungu mapema kabisa hivi vitu vizingatie. Toa msamaha kwa wale ambao wamekukosea, omba msamaha kwa wale uliowakosea. Maana kuna watu unamwacha mtu uliyemkosea unakimbilia mbele za Mungu kumwomba kusamehe. Kama yupo huyo mtu, otherwise labda awe amekufa. Kama yupo, hakikisha unamalizana naye tofauti, haudaiwi na yeye. Kuna mtu mwingine tu unakuta mtu anakudai fedha, afu umemjibu kwa jibu moja la ajabu likamkwaza mpaka kajuta, akasema yani wewe, yani wewe, akaondoka nalia. Alafu eti unaenda mbele za Mungu kirahisi rahisi, Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako. No, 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 no. Hakikisha yule mtu unampa amani. Hakikisha halali bila wewe kumpa neno la matumaini, la faraja na la msamaha. Yaani mtu kimwambia tu mpendwa, aisee, nisamehe, sikujua kama nitafikia mpaka pale nilipokukwaza, sikukusudia kusema ukweli, na nimeumia sana kuliko hata wewe, jinsi ambavyo nimekukwaza, nimenena neno ambalo limekujeruhi, nisamehe mamangu, nisamehe dada, nisamehe mpenzi. Yaani ukimwambia hivyo mtu anasuzika roho yake, alafu anakuuliza hela yangu vipi? Unamwambia hebu please, naomba nipe wiki mbili za ukweli kabisa, hizi nitajitahidi na Mungu anisaidie. Alafu ndo unamwendea Mungu, sio unakwazana na watu ovyo ovyo, unalaluana na watu, unatukanana na watu, alafu unataka kumwendea Mungu kirahisi. Hapana, maombi yako hayatakubalika, eti hayatakubalika. Jitahidi sana kutengeneza roho yako before hujakutana na mwenye enzi wa Yakobo. So ukisha tengeneza hivyo vitu vyako, sasa unamwendea Mungu. Sasa cha kwanza, maombi ya kwanza kabisa unapomwendea Mungu, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu uliye juu. Hapo hujaanza kupeleka haja, unasema e Bwana, ninachojua mimi ni mtoto wako, ninakukumbusha ya kwamba mimi ni mwanao, maana neno lako linasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mimi tangia siku ile nilipookoka, nilipokupokea moyoni, nilifanyika mwana, na wewe ni baba yangu. Maana yake ni kwamba Kama babangu uko hai, ikiwa baba wa mwilini tu wanatupa mahitaji yetu ya kimwili kabisa tunapowaomba, na wakati mwingine hata tusipowaomba, si zaidi sana wewe Mungu uliye juu mbinguni? Si zaidi sana wewe? Biblia inasema, Yesu aliwahi kutoa mfano akasema, ikiwa ninyi waovu mnawapa watoto wenu vipawa, si zaidi sana Baba aliye mbinguni atawapa haki upesi wale wamwombao. Mimi ninapokujia kukuomba, e Bwana, najua haki yangu ina wewe. Haki yangu haipo kwa wanadamu. Wanadamu wanapokea hongo, mahakimu wa dunia hii wanapokea rushwa Bwana. Wale ambao hawana kitu wanadhulumiwa haki zao, lakini wewe ni mtoa haki e Bwana. Unajua mazingira yangu e Mungu, kwamba mimi hapa nilipo ni mpweke. Unajua kabisa e Mungu, moyoni mwangu hakuna ninayemtegemea zaidi ya wewe. Hapa nilipo Bwana, sina mtu serikalini, sina promotion, sina referee, sina mtu ambaye anaweza kanisemea. Sauti yangu ni ndogo, mtu anaweza kunipazia sauti nikasikika. Unajua kabisa e Mungu, mimi ndio ninayetegemewa kwenye familia. Ninapokujia wewe Bwana, usinione mimi tu, angalia na watu walio nyuma yangu. Ninakujia wewe Mungu ambaye sikio lako si zito. Ninakujia wewe Mungu ambaye macho yako si kipofu kama sanamu za dunia hii, sanamu zinazoabudiwa na wanadamu. Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii kitu, zina mikono lakini haifanyi kazi, zina miguu lakini hazitembei. E Bwana, wewe mkono wako uko mahali popote e Bwana. Jicho lako liko kila mahali, hata gizani e Mungu. Daudi akasema, niende wapi nijitenge na uso wako? Maana yake hakuna mahali usipofika e Bwana. Hata ningekuwa chumba cha siri kusikoweza kuonekanika kwa macho ya kibinadamu, wewe jicho lako linanitazama, linaniona e Bwana. Jicho lako la upendo linanitazama Mfalme. Unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Wewe Mungu ni mkuu sana e Mungu. Wanaheri wale wa kutumainiao e Bwana, wanaheri wale waliokutegemea e Bwana. Ninaomba mimi niwe mmoja wa waliokutegemea, maana najua sitapungukiwa na kitu ikiwa wewe utazidi kuwa Bwana wangu siku zote na mchungaji wangu. E Yesu, wewe usiyemtupa mja wako. E Yesu, wewe ambaye huwezi kumwacha mwanao apotelee mbali. Wewe Yesu usiyetuhesabia makosa e Mungu. Upendo wako e Mungu na nguvu kuliko makosa yetu e Mungu tulio nayo. Pendo lako linafunika wingi wa madhaifu tulio nayo e Bwana. Ninakuja mbele zako nikipomoka kifudifudi e Mungu, nikijua ya kwamba wewe ni mkuu e Bwana. Sikustahili, lakini umenistahilisha leo hata kusimama mbele zako. Zamani tusingepata ujasiri huu enzi za makuhani wale wa zamani, tusingepata e Mungu hii neema. Alikuwa akisimama kuhani mkuu patakatifu mara moja kwa mwaka. Sisi hatukuweza kuthubutu hata kusimama na kukupazia sauti mbele zako. Tulijaa uchafu mwingi e Yesu. Lakini e Mungu, ile siku ulipoikata roho pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka kuonesha ya kwamba umetupa neema ya kupaingia patakatifu kwa ujasiri mkuu, mikononi mwetu tukiwa na damu yako ambayo Bwana ilimwagika kwa ajili yetu wenye dhambi. Ninakuja mbele zako Mungu pasipo kizuizi chochote Bwana, nikikuomba katika eneo la kwangu ambalo ninakuhitaji, katika haja yangu nione Bwana, na ukaitazame na ukaipokee. Biblia inasema ya kwamba kila mwendaye Mungu lazima amini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi ninaamini toka mwanzo kwamba upo e Bwana, na ndio maana nimesimama ninaongea kana kwamba ni peke yangu. Watu wakinitazama ni kama vile kichaa, lakini mimi ninajua upo e Bwana, na unanisikia na unanitazama. Sikie Mungu, ili wale wanaoniona e Mungu wapate majibu ya kwamba uko Mungu unayetenda mambo makuu katika uweza wa nguvu tele. Uko Mungu usiyeonekana, lakini matendo yako yanaonekana na tunayaona kwa macho yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, Ninatamani tembea katika mtiririko huu kila siku kabla hujaanza kupeleka haja mbele za Mungu. Ninyi mnalalamika kwamba Mungu ajibu, Mungu ajibu, lakini mtiririko wa maombi yenu ukoje? Unaongea maneno yako matupu au unataja maneno ya Mungu huko kwenye maombi yako? Yaani shida, unaenda kama mbakaji, yani unaenda kama mbakaji ambaye amwandai mtu anapombaka. Wabakaji wote hawana maandalizi ya kumwandaa yule wanayembaka, iwe ni kumkwapua, wanamkwapua kwa surprise, iwe ni kuzini naye kwa ubakaji, yaani wanamlalua mavazi yake. Mbele za Mungu hautakiwi kwenda kama mbakaji. Mbele za Mungu nenda ukiwa na approach nzuri inayoeleweka, una hoja, unatengeneza hoja. Maana unapomwendea Mungu uwe na uhakika huyo Mungu anayekusikia ana akili kubwa, ni zaidi ya wasomi. Tiririka katika mtiririko wa neno lake uone kama hata kujibu maombi yako. Kwa hiyo kama utatembea kwa sura hii, kwa mfumo huu, kabla hujaanza kwenye maombi yako, kawa unamtukuza, unaeleza sifa zake viru, yani kabla lugha rahisi ni kwamba kabla hujaanza kumweleza Mungu mahitaji yako, wewe unamjua Mungu kama nani? Kwenye moyo wako, kwenye ufahamu wako unamjua Mungu, unamuelewa kama nani, aliwahi kufanya nini kwa watu wengine, anafanyaga nini siku zote, anaishi wapi, unakojua wewe anakoishi ni wapi, unamuelewa vipi, unamlinganishaje na sanamu, unamtofautishaje na miungu ya dunia? Mweleze hivyo, mpambe kwenye maombi yako. Hapo hujaanza kueleza haja zako, mwambie Bwana, wewe ni shujaa. Biblia inasema ya kwamba wewe ni hodari wa kuokoa, wewe ni shujaa usiyeshindwa. E Bwana, vita mara nyingi zinakuwa sio za kwetu, wewe ndio unazichukua 100%, sisi tukiwa tumenyamaza kimya. E Bwana, yaani hapo unaomba Mungu akushindie kwenye vita fulani, lakini umetangulia kuanza kumsifu. Ni nani yeye? Unamfahamu kama nani huyo mpiganaji? Lazima umfahamu kwamba Mungu ni mpiganaji asiyeshindwa, shujaa asiyeshindwa, mpiganaji hodari, hodari wa kuokoa. Ana nguvu kama za nyati. Ana nguvu kama za nyati. Unazifahamu nguvu za nyati wewe? Mweleze. Ndio maana Yesu akasema, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako na litukuzwe Mungu. Umetukuka mno e Bwana kwenye maisha ya binadamu, kwenye maisha ya watu, katikati ya falme umetukuka e Mungu. Jina lako linaongelewa kila mahali e Mungu. Nimepita katika mitaa ya mjini e Mungu, nimekuta jina lako linaimbwa, jina lako linasifiwa. Watu wanaposalimiana wanasema Bwana asifiwe, atukuzwe. Wewe ni mkuu Yesu, jina lako limepita majina yote, limepita majina ya kifalme, limepita majina ya kisultani, limepita majina ya kifarao. E Bwana, ninapokuja mbele zako na kujua wewe ni nani, ni mkuu kiwango gani. Umewapita wakuu wengi, umeipita miungu mingi, umewapita wafalme wengi, umewapita mabwana wengi. Umeona eh? My God, my Lord, nasikia niendelee kutiririka, lakini kwa kuwa nakupa mwongozo, chukua hii. Unaweza ukamaliza mpaka saa nzima ukiwa unaomba, unamsifu Mungu kwenye maombi yako, alafu unakuja kuomba kidogo. Saa ingine unapoendelea kumsifu Mungu, anaanza kuangalia moyoni mwako na mahitaji gani, anaanza kukujibu kabla hata hujaanza kueleza haja zako ulizonazo. Shalom, shalom.